Za hapa Azam Complex zimetamatika, ni JKT Queens dhidi ya Yanga Princess. Tumeshuhudia mafuriko ya magoli 3-1 hapa zimetamatika. Tutakwenda kuzungumza na Pascal Kabombe, huyu ni komenteta mzuri sana heshima yako.
Hivi mtu akwambia heshima yako anasemaje? Yako na wewe ya kwako pia. Heshima yako tu.
Au Kabombe, mambo.
Mambo bwana, mimi niko poa, niko vizuri, niko bien na mambo yanaendelea vizuri na niwapongeze kwa kweli katika media ambazo zinakuja vizuri, zinafanya vizuri ni pamoja na kwenu kwa sababu mna habari moto moto, kwa hiyo hongereni sana na nyie.
Shukrani sana.
Asante.
Tunaanzia hapa, umeshuhudia mchezo wa JKT Queens dhidi ya Yanga Princess na JKT Queens kutoka na ushindi bwana, wameendeleza pale ambapo wameishia. Pia Simba Yanga Princess wameendeleza pale walipoishia, mpaka walifungwa mechi iliyopita pia wamefungwa. Unahisi Yanga wanakosea wapi mpaka wamepata kipigo cha mabao 3-1?
Yanga hawajakosea popote. Ni ubora wa JKT Queens unasababisha timu nyingi zionekane mbovu. Na ninaposema ubora wa JKT Queens, kwanza watu watambue JKT Queens ndio bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi, lakini usajili wake ndio timu ambayo imesajili vizuri kuliko timu yoyote kwenye ligi ya wanawake. Zaidi ya 90% ya wachezaji wake wengi wametolewa timu ya taifa kwenda JKT Queens. Kwa unapocheza na JKT Queens unacheza na krimu ya nchi. Yani iko pale. Sisi kama nchi tunategemea wachezaji wengi ambao wako JKT kwa sababu wengi ndio wako national team. Kwa hiyo kuwafunga sio jambo dogo. Kwa wamejiimarisha kuliko msimu uliopita. Kwa kiwango chao kimekuwa kikubwa. Sasa kama msimu uliopita walikuwa bora kiasi cha kuchukua ubingwa, msimu huu wameongeza watu bora, kwa kiwango chao kimekuwa kubwa zaidi kuliko timu nyingi. Kwa hata zile ambazo walikuwa wamezizidi zikaongeza kidogo uwezo. Lakini yeye ameongeza uwezo kwa kazi ya tena. Kwa hiyo inaonekana kama hizi timu nyingine hazijafanya chochote, lakini ukweli ni kwamba timu zimesajili vizuri. Ukiangalia Yanga msimu uliopita na msimu huu, Yanga msimu huu improvement inaonekana. Shida ni kwamba amekutana na JKT ambaye improvement yake imekuwa kubwa zaidi kuliko kule, kwa sababu JKT kwenye michezo mitano amefunga magoli 23. Ni magoli mengi sana. Washamfunga mtu goli 10 bila kwenye mchezo mmoja.
Amani Queens yao.
Sijui unanielewa? Washamtia mtu goli 4. Leo ameshinda 3 hapa. Lakini pia ubora wa wachezaji mmoja mmoja ukiangalia holding pale kwa Joyce Lema, mtoto wa Kijenge Juu Arusha, namna ambavyo anakatakata umeme na maji kuhakikisha hamna huduma yoyote inapita pale, mawasiliano ya simu, kata mikonga yote ile amezivuruga, fiber hamna. Unaona kabisa ni ubora wa hali ya juu, na ndio maana mpaka kwenye national team anacheza namba hiyo hiyo, namba 6. Lakini Amina Bilali tangu akiwa Yanga wote tunamfahamu, ni bonge ya midfield mzuri sana. Donisi Aminja wote tunajua. Lakini ubora wa msimu huu wa mawinga wa JKT Queens, watu wengi watapata tabu na mabeki wengi watalala na viatu. Kwa sababu Sumai goli alilofunga leo hili ni goli lake la 9 ujue. Winfrida Gerald goli alilofunga leo ni goli lake la 7. Ukijumlisha magoli hayo kwenye michezo mitano tu amefunga, ukijumlisha ni magoli 16. Yaani magoli 16 amefungwa na watu wawili. Kwa katika magoli 23, 16 amefungwa na watu wawili. Kwa inaonekana kwamba ni hatari kiasi gani ukiwaacha. Na remind you, hawatokei katikati. Sio namba 9 wala namba 10. Yaani wao si wafungaji, kazi yao ni mawinga, wakipata mpira wajaze ndani. Lakini ndo wameshafunga magoli mengi 16 kwenye michezo mitano. Kwa hiyo unapokwenda kucheza na JKT Queens ujipange, ujihadhari. Na ukisema mwakabe hawa mawinga sana, mkiacha katikati ndo mmekwisha. Yaani hapo umemkimbiza mwizi alafu umeacha mlango wazi. Mtaa unaokaa una vibaka wengi. Kwa hiyo utamkimbiza mwizi kule alikuibia simu, unarudi unakuta TV hamna. Sasa ndo unaanza kuangalia ulingetakiwa kubaki ulinde TV au bora umepata simu TV imeondoka. Kwa kuna kazi kubwa sana kucheza na JKT. Wako kwenye ubora wao mkubwa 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 sana.
Lakini JKT Queens katikati wanaonyesha kwamba kama wamezidiwa, na ndio maana wakatumia njia ya pembeni zaidi kuhakikisha kwamba wanamuini Yanga. Katikati ni kweli walizidiwa au mimi tu macho yangu ndo naona hivyo?
Macho yako yameona hivyo, na nikuhakikishie tu kuwakaba hao mawinga ni kazi kubwa, kwa sababu wote wanaweza kupiga chenga mtu mmoja. Kwa hiyo kama ni namba 7 akimpiga chenga namba 3, iwe itakavyokuwa, namba 4 au namba 5 akisema aje amkabe huyu winga, tafsiri yake atamwacha mshambuliaji peke yake. Sasa mabeki wengi wakati wanashindwa kwenda kuwakaba wale mawinga kwa sababu hawataki kuacha 9 na 10. Kwa matokeo yao wale mawinga wanaingia ndani wanafunga. Siku mabeki wakati wa timu pinzani wakiamua ku stretch kwenda kuwakaba mawinga wa pembeni baada ya wale ma fullback wao kupigwa chenga, ndio siku ambao washambuliaji wa katikati wa timu ya JKT wataanza kufunga kwa sababu na wenyewe watakuwa free, hawakabwi. Lakini kwa sasa ndio hivyo, wataendelea kufunga tu mawinga, lakini sio kwamba wamezidiwa katikati, no, ni kwa sababu katikati timu nyingi zikicheza na JKT wanaamua kujilinda. Ukijilinda unakaa katikati, lakini strength ya JKT sio katikati, ni wing. Ukienda pembeni Unaacha nafasi kubwa katikati. Kwa hamna nafuu, yani ni kama vile uamue bana tukuweke kwenye mafuriko ya maji au tukuchome kwenye moto.
Utachagua wewe.
Hamna utakapochagua ambapo utapona, ndo kinachotokea hapo. Yeah.
Stumai Abdalla ameonyesha kiwango bora zaidi. Mechi dhidi ya Amani Queens bao 5 amefunga mwenyewe, lakini leo pia amescore. Tunaweza tukamweka huyu katika nafasi ya kugombania kile kiatu cha ufungaji bora mwisho wa msimu wa ligi msimu huu.
Mpaka sasa anaongoza yeye magoli 9. Anafuatiwa na Mnuka wa Simba ambaye ana goli 8. Sasa anayeongoza ndo unampa priority. Maana ukisema haiwezekani inabidi uje na ushahidi mwingi kwa nini haiwezekani wakati yeye ndo anaongoza. Umeelewa? Kwa kweli mpaka sasa bado ya nafasi. Yani ukianza kusema unamtabiria nani, lazima utaanza na yeye kwa sababu mpaka sasa hivi ana magoli mengi, kwa sababu unajua hata angekuwa na magoli 5 unatakiwa umtabirie kuwa top scorer kwa sababu timu imecheza michezo 5. Kwa angekuwa na magoli 5 unasema huyu anaweza kuwa top scorer. Kwa tafsiri gani? Kwamba kama kila mchezo anapata goli moja, ligi ya wanawake na timu 10. Kwa hiyo inacheza mechi 9 mzunguko wa kwanza, mechi 9 mzunguko wa pili. Ni mechi 18. Sasa kama kila mechi anafunga goli, tafsiri yake ni kwamba atamaliza na magoli mangapi? 18, top scorer wa nchi huyo. Sasa yeye magoli 9 mechi 5. Yaani magoli mengi kuliko idadi ya mechi. Na yeye ndo anaongoza. Kwa hiyo lazima umweke kama priority namba 1 kwamba huyu anaweza akamaliza top scorer. Kama unaamua kupredict sasa. Hauwezi kumwacha ambaye ana magoli mengi ukamtafuta mwingine kwa sababu ya historia yake ya zamani. Yule pengine amnaga pengine, kwa sababu swala la mfungaji bora ni swala la namba. Sasa namba hainaga hesabu za tukiwaki. Unajua hesabu za tukiwaki? Hesabu za tukiwaki ni kwamba tukishinda, yani kwa mfano sasa hivi sisi Tanzania tukishinda dhidi ya Kongo alafu Morocco akamfunga Zambia, sisi tunakwenda. Hizo ndio hesabu za tuki wake, yani tuki alafu wale waki. Sasa haina haja ya hesabu kwenye hizo, kwenye magoli. Magoli ni namba tu. Ana goli 9, kuna mwingine anayo hamna. Basi ukiambiwa top scorer unaanza na yeye na wengine wanaofuatia ndio wanasema pengine watampita, lakini unaanza na yeye kama namba 1
Masau Bwire nimetoka kuzungumza naye hapo sasa hivi, anatamba anakuambia kwamba Tanzania kwa sasa hivi hakuna wa JKT wa kumwogopa Tanzania, bali JKT ndio wanaogopa kama kina Mamelodi Sundowns sijui kina au yani timu za nchi za nje, lakini kwa Tanzania hapa hakuna kuwashika wala hakuna wa kuogopa kwa upande wao. Unahisi unaungana na kauli ya Masau Bwire afisa habari JKT pamoja na JKT Tanzania,
kwa kiasi fulani. Lakini ili wewe uwe tishio unabidi ushinde mechi dhidi ya title contender wenzako. Sasa washindani wa kombe la ligi ya wanawake kwa bingwa mtetezi ambaye ni JKT ni nani na nani? Unamtaja Simba, unamtaja Fountain Gate, unawataja Yanga, yani ndio watu ambao wanamsumbua yeye, si ndio? Katika hawa ameshawaburuza buruza, bado na Simba. Akishashinda na Simba, kwamba ukitaja timu 4 ambazo zinaweza zikawa bingwa kwenye nchi hii, yeye kazifunga zote. Hapo sasa unasema kwa kweli kwa Tanzania JKT basi. Lakini mpaka hapo mechi hiyo ambayo haijulikani itaamuliwa vipi, aidha ni kiporo, so kiporo ni point, hatujajua mpaka hapo. Baada ya hiyo mechi tutasema okay, kama watu ambao unagombania nao bingwa wote umewafunga, basi wewe ndo basi tena, yani watu wacheze kutafuta mshindi wa pili.
au sio?
Naam.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.